Na mahakimu wa Jumuiya ya Madola, na Tanzania ni mwenyeji wa mkutano huo kwa sababu ni mwanachama wa Jumuiya ya Madola, chama cha majaji na mahakimu. Chama hicho hufanya mikutano kila mwaka kuzunguka nchi mbalimbali za Jumuiya ya Madola. Mwaka huu wameamua kufanya mkutano huo Tanzania. Na kwa Afrika hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilifanyika Uganda mwaka 2012. Kwa sisi Tanzania ni mara ya kwanza na ni mara ya pili kwa Afrika. Mkutano unajumuisha majaji na mahakimu kutoka nchi mbalimbali za Jumuiya ya Madola. Maudhui ya mwaka huu, kila mwaka kuna maudhui. Maudhui ya mwaka huu ni kujenga mahakama ya mahakama shirikishi, mahakama inayowajibika na mahakama thabiti kiutendaji. Kwa kuna mada mbalimbali zitakazojadiliwa kuhusiana na maudhui hiyo. Lengo ni kuimarisha utendaji wa taasisi za mahakama katika nchi mbalimbali za Jumuiya ya Madola, ikiwepo na Tanzania. Pale ambapo unatakiwa kujikosoa tujikosoe, pale ambapo unatakiwa kujifunza kutoka kwenye nchi zingine tujifunze. Kwa ndio maana tumekusanyika hapa. Kuna majaji wakuu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali kama mliokuwepo ndani mlivyosikia, kuna majaji wakuu 13 sawa, wanaoongoza wajumbe kutoka nchi zao, mahakimu na majaji. Kwa tutajadili kwa siku tatu mada mbalimbali. Lengo ni kudumisha utendaji bora na kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi ambao tunawatumikia. Jadili zikabili mahakama nyingi za nchi zinazoendelea ni ufinyu wa bajeti, kama ambavyo Mheshimiwa mgeni rasmi amesema. Swala la rasilimali fedha ni tatizo kwenye nchi nyingi za Afrika, huwa hazitoshelezi. Ni mahakama na taasisi zingine, lakini linajitokeza zaidi mahakamani kwa sababu huduma nyingi zinapokuwa zinalegalega zinaathiri wananchi moja kwa moja. Niseme kwamba mahakama ya Tanzania tangu mwaka 2012 imeingia kwenye mpango wa mageuzi ambao unalenga kujenga mahakama yenye kutazama maslahi ya wananchi, citizen centric judiciary. Ndani ya mpango huu ambao unaungwa mkono, unafadhiliwa na Benki ya Dunia, tunaweka mikakati mbalimbali ya kusogeza huduma kwa wananchi kwa kujenga majengo, kuboresha huduma zetu kwa kuondoa vile vikwazo vya kisheria na vya kiutendaji ambavyo vilikuwa vinachelewesha mashauri, kujiwekea vigezo vya utendaji kazi sisi wenyewe ili kupunguza mashauri, hasa kwa kuangalia yale ya zamani zaidi. Kwa katika eneo letu hili la Afrika Mashariki, Tanzania inafanya vizuri, na ushiriki wa Benki ya Dunia kuiboresha mahakama ni ushahidi kwamba imeridhika kwamba hatua tunazochukua ni za msingi na zitasaidia kuipeleka mbele nchi yetu katika eneo la haki. Nachoweza kusema ni kwamba sisi katika nchi yetu mahakama iko huru kikatiba na kimfumo na kiutendaji. Sio vyema nikazungumzia mambo yanayotokea kwenye maeneo mengine ya nje ya Tanzania.